Mambo yote tuliyoahidi sisi kuanzia 95 na ilani ya mwaka huu mwaka 2015 tumelipa, tumekamilisha yote, hatuna deni. Barabara hii imejengwa kwa ajili yetu, kwa matumizi yetu na maendeleo yetu. Lakini barabara hii haikujengwa tu hivi, imeibuka jengwe tu. Kila kitu kina mwanzo wake. Sisi ni kazi yetu hiyo, kuwatumikia watu, kuleta maendeleo. Si kazi yetu sio fitna na kudanganya watu. Serikali ya CCM inaahidi, inatekeleza. Tuliyoyaahidi yote tumeyatekeleza na mengine ya ziada. Aje mtu atuulize au atukaidi, tutamwambia moja moja mpaka atakimbia mwenyewe tuliyofanya. Na nyinyi wakija waambieni, msiogope kuambia.
Mheshimiwa Rasmi, barabara ya Mkanyageni Kangani ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2015-20. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakamilisha ujenzi wa barabara hii kama tulivyoambiwa, ambayo ya kilomita 5 kwa kiwango cha lami. Mimi mwanzo niliambiwa itakuwa Machi, lakini sasa wanaona wamepunguza muda, imekuwa Februari. Kwa hiyo inaonekana kwamba watu wameongeza kasi kuliko hata ile ambayo nilikuwa nimeelezwa mimi.
Ujenzi wa barabara hii ya Mkanyageni Kangani kwa kiwango cha lami ni sehemu ya utekelezaji wa ilani hiyo ya uchaguzi, na mkitizama vijana mtaiona imeandikwa vizuri sana pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara hii ulianza katika daraja tofauti. Kwanza ulianza kupitia mradi wa TASAF katika eneo la Kangani na kufuatiwa na ujenzi wa daraja katika eneo la Tasini ambalo limejengwa na kampuni kutoka hapa hapa Pemba katika kipindi cha mwaka 2016.